Kuhusiana na tuzo ya juzi. Of course moja kati ya tuzo ambayo umedirect imechukua tuzo, lakini umetoa kauli ambayo ni kusema kwamba kwa sababu gani director haujachukua tuzo kama movie direct imechukua. Hebu toa explanation kuhusiana na hapo.
Kiukweli swala la tuzo sikupenda kulizungumzia, lakini nimejikuta nikizungumzia kwa sababu ya tension ambayo ilikuwepo ndani yangu wakati wote, na ndo ukweli na sio uongo. Unajua swala la tuzo ni kama kwa nchi yetu nimeona ni kama kitu mtu anakupa zawadi, sio kwa lengo baya, lakini sasa mtu ana sherehe ya birthday au sherehe ya graduation anasema nakupa zawadi kwa sababu una graduate. Sasa wewe kama hujapewa ina maana haikuhusu, si umeelewa? Kwa hiyo don't blame. Kwa hiyo mimi silalamiki kwa nini sijapata tuzo, lakini kama tukiamua kuweka hizi zawadi au tukiamua kuweka hizi shahada za kusema tunakushukuru, basi tufate protocol, tufate njia ambazo zitatufanya sisi tusogee, sio kwa mimi, lakini kwa industry jumla ya filamu isogee, kwa sababu ukitazama kuna lundo la vijana ambao hawafanyi kitu kingine, wanafanya hii kazi ya filamu na wanaitegemea na wanasema siku moja wanafika. Sasa kama tusipofanya vitu ambavyo vitatusimamisha kwa nafasi fulani, tunaangusha, tunazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nilisema vile, mfano na kuuliza, sisi tuna kampuni inayotuhusu labda mambo ya usafi. Ile kampuni let's say inaitwa H, sawa? Ile kampuni bwana inasifiwa, inafanya usafi vizuri kwenye kila idara. Lakini ile kampuni inayofanya usafi tunaipa kampuni bora ya kufanya usafi. Mtu wa kwanza kumsifia ni nani? Yule kiongozi wa ile kampuni. Kampuni haiwezi kuwa bora kama kiongozi mbovu. Kwa hiyo mimi sikatai, hatukupaswa kupata movie bora kwa sababu movie yangu ilikuwa ni bora, lakini je, movie bora imefanywa na nani kuwa bora? Maanake director alipaswa kuwa bora. Movie bora ni bora kwenye kitengo gani? Yaani tukiulizana, imekuwa tu movie bora kwenye kitengo gani au kwenye nini mpaka iwe bora? Kwa hiyo kitu kikiwa bora maana yake kila figa pale iko sawa. Kwa hiyo niliongea vile kwa sababu sikustahili kuwa movie bora kwa sababu mimi sikuwa director bora. Kwa hiyo director ndo kichwa wa filamu. Kwa hiyo kama yeye hakuwa bora basi movie sio bora. Kama director bora.
Kuna umuhimu wa kuendelea kuweka watu wapige kura au ni kuchukua wale vichwa ambavyo legendary kwenye films na kuweka labda kuchagua kuangalia kazi ambazo zimefanywa. Kwa mfano director amefanya movie ambayo ni kali, imechukua tuzo, kuna umuhimu labda kwa mashabiki waamue au ni watu ambao wanajua hiyo kazi waje kufanya kazi yao?
Okay, mimi sina ushauri wa hilo kwa sababu hiyo ni taaluma. Mimi nitachokishauri kwamba haina haja ya kutumia gharama nyingi. Ushauri mbaya lakini mzuri. Haina haja ya kutumia gharama nyingi, let's say kumtafuta mtu kutoka nje kuja, haina haja. Tungetumia gharama nyingi kutafuta watu wenye taaluma na uandaaji wa tuzo kutoka nchi zilizoendelea za filamu, tukawaleta hapa wakafanya research ya kiwanda chetu kilikutokea wapi, kikafika wapi na wakisaidiaje kuhusu mambo ya filamu. Kwa hiyo hiko ndio nitachokishauri. Wale wakiwaweka hapa hata miezi 6 wanaweza wakatengeneza jambo zuri na kelele zote zikaisha.
Maana yake tuzo sasa hivi bado hazijasimama kwenye kitu ambacho kinatakiwa.
Tuzo kusimama ni macho yako mwenyewe kuona hiki kiko sawa. Macho yangu wenyewe yalikuwa na nyavu. Kwa hiyo kuondoa kelele, kuondoa misuguano, tuingize taaluma kwenye hizo tuzo.
Kwa kile kawaida macho yako yana nyavu, maana yake kuna kitu ambacho ulikiona kina makosa sana.
Kwa hiyo kutoa hayo mambo ni kuweka taaluma ndani yake, itatusaidia.
Shukrani sana.
Asante sana.